Wakati tetesi za mchezaji Cristiano Ronaldo kwamba yeye anataka kutimkia Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kucheza huko, na hiyo ni mara baada ya kuripotiwa kuwa bado mpaka sasa hajapata timu katika taifa la Ulaya, na pengine sasa ameamua kwenda kumaliza soka lake katika taifa la Saudi Arabia, tena kwa kitita ambacho hakipimiki kabisa kwa mtu yoyote ambaye angekipata basi asingekubali kukiachia. Lakini taarifa kutoka katika taifa la Uhispania, tena katika klabu ya Real Madrid, zinasema kwamba kocha wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti yeye amepinga uamuzi wa Cristiano Ronaldo kutaka kwenda kucheza katika taifa la Saudi Arabia. Hii inakuja ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya taarifa kuwa zimetoka kwamba tayari Ronaldo amekubaliana na klabu ya Al Nassr kwamba atakwenda kujiunga katika klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2, na kisha baada ya hapo aendelee tena na mkataba wa kutangaza taifa la Saudi Arabia kwa ajili ya kuweza kulisaidia katika kampeni zake za kutaka kuwa waandaaji wa kombe la dunia katika miaka ijayo. Carlo Ancelotti yeye amesema kwamba Cristiano Ronaldo bado ana nguvu ya kutosha na kwamba nguvu yake inapaswa kutumika kiushindani hasa katika klabu za mataifa ya Ulaya na sio tena huko Uarabuni, na kwamba pengine labda katika siku zijazo anaweza sasa kufanya maamuzi hayo, lakini sio kwa sasa kutokana na nguvu na kipaji ambacho bado kinaonekana ndani ya Cristiano Ronaldo. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.